Ukiwa unaona lipo tatizo au ipo changamoto ambayo unaweza kuwa sehemu ya utatuzi wa hiyo changamoto, unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa hiyo kwamba niliona changamoto kwa kushirikiana na wadau wengine tukaona tunaweza kuitatua. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, kwa sababu pengine wapo watu ambao wanaumizwa na changamoto za watu wengine, lakini hawana uwezo wa kuzitatua au hawajui nini wafanye ili kuweza kuzitatua. Kwa pale Mwenyezi Mungu anapokuwa mimi amenijalia katika level hiyo, ninajitahidi kwa sababu tunajua changamoto ziko nyingi na si maarifa peke yake ambayo anaweza kuzimaliza, au sio tu hata wadau niliokuwa nao siku ile ndio ambao wanaweza kuzimaliza. Changamoto ni nyingi sana katika jamii, lakini kila mmoja kwa kadri ambavyo anajaliwa anafanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo nimekuwa hivyo kwa sababu nishasema mara nyingi, hata mimi mwenyewe ni matokeo ya kusaidiwa na watu kuanzia chini huko katikati mpaka kufikia hapa nilipo, na ndio maana nikiona pia kuna mtu anahitaji jambo fulani nilifanya na liko ndani ya uwezo wangu, basi najitahidi kulifanya, na ambalo haliko ndani ya uwezo wangu nitalisemea, labda bwana kuna changamoto hii, au nitaliwasilisha pale ambako naamini kuna mtu au taasisi ambayo inaweza kushughulikia.